Bwana Yesu asifiwe. Bwana amesikia kwamba wewe si mtoto wa kawaida, unaweza ukafanya mambo makubwa sana. Baada ya kusema hayo, tunaingia katika kipindi cha neno mchana wa leo, na aliyetuletea fungu pamoja na ombi anaitwa Dennis Nazar. Huyu ni mwanafunzi wa udaktari lakini ni mchungaji. Vyote atavipata, na kwa kuwa ndio nia iliyoko ndani ya moyo wake, na atafanya mambo makubwa. Hata yeye sio kijana wa kawaida. Semeni amina. Mimi ambaye nimesimama mbele yenu katika siku ya leo ni mchungaji Julius Temba, nimekuwa mwenyekiti. Ninaomba ukae chini usikilize. Nitakuwa nakagua nione nani anayesikiliza, alafu ni nani anaongea na mwingine, alafu nitakuja taratibu nikuambie acha kupiga kelele. Tunaelewana vizuri eh? Leo tunafundishwa sisi si watoto wa kawaida. Wale wanaopiga kelele wote watakuwa ni wa kawaida, lakini wale watakaotulia sio wa kawaida. Pastor Michael Kerenge ndiye ambaye atakuwa mnenaji wetu katika siku ya leo. Hutajuta. Na hivyo nimkaribishe mchungaji sasa kwa ajili ya somo makini kabisa. Karibu Pastor.
Kutano, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna watazamaji, wote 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 uwanjani. Basi ninafurahi tena mchana wa leo kupata nafasi hii ya kuzungumza nanyi na mimi pia mwenyewe, na ninaomba tu endelee kuniombea kwa ajili ya Mungu aweze kusema na sisi. Katika fungu letu kuu, somo letu mchana wa leo lina kichwa kinachosema shujaa aliyeingia uwanjani. Shujaa aliyeingia uwanjani. Waebrania sura ile ya 11 na ule mstari wa 23, neno la Mungu linaendelea kwa kusema, kwa imani wazazi wa Musa walimficha kwa miezi mitatu baada ya kuzaliwa, kwa sababu waliona kuwa si mtoto wa kawaida, wala hawakuogopa amri ya mfalme. Mchana wa leo natamani nizungumze habari za mtu ambaye yuko nyuma ya historia ya Musa, mtu ambaye hazungumzwi vizuri sana kwa sababu kuna mahali aliwahi kukoroga, lakini natamani nizungumze habari ambazo ni mtu aliyewahi kuingia uwanjani, hatima yake akabeba hatima nzima ya taifa la Waebrania. Na Biblia inaanza kwa kutuambia kwa imani Musa alipozaliwa, wazazi wake wakaendelea kumtunza. Ninapiga picha mpaka kwenye familia ya Yokebedi na Amram mumewe. Ninaona wanatarajia kupokea mtoto na hawakujua ni mtoto wa jinsia gani, maana amri ya mfalme imetoka kwamba kila mtoto wa kiume ni lazima auawe. Nao wanangoja kwa hamu. Huenda walitazamia kumzaa mtoto wa kike, maana walipata fursa watoto wa kike kuendelea kupata kibali cha kuishi, isipokuwa wanaume waliuawa. Na ndipo naona, sijui ilikuwa ni wakati wa usiku, sikumbuki, sijui, sifahamu, sijui ilikuwa ni wakati wa mchana, Na kwenye nyumba ile ya mzee Amram na Yokebedi mke wake, wanapokea kitoto kichanga kuangalia jinsia yake, mtoto wa kiume. Na amri ya mfalme imetoka kwamba watoto wote wa kiume ni lazima wauawe. Na mwangalia mzee Yokebedi anamtazama Yokebedi anamtazama mewe Amram, na wote ninaona kwenye macho yao yanadodosa kuwa na imani ya kuendelea kumtunza. Wanakubaliana kwamba hatutamtoa au kumtupa au kumpeleka na kumkabidhi auawe, bali tutaendelea kumtunza. Na Mungu naye ni wa ajabu sana, namna anavyotembea na watoto, namna anavyotembea na watu ambao hawawezi kujitetea. Mungu anawalinda watu wote ambao hawawezi kujitetea. Sikiliza vizuri, wewe mtoto, wewe kijana uliyeko hapa, kuna wakati ambapo Mungu anaruhusu uingie kwenye mazingira ambayo hauwezi kujitetea, na kwa sababu yeye ndiye aliyeruhusu uingie kwenye hayo mazingira, atakulinda, anakulinda, anakutegemeza kama alivyomtegemeza Musa. Na awamu hii wakamficha mwezi wa kwanza. Mtoto anaendelea kulia, anasikia wenda naona kabisa majeshi amesikia sauti ya mtoto, lakini wanaposogea karibu ya nyumba wanauliza, mtoto amezaliwa hapa na Mungu amekanyamazisha, tuli kametulia. Mwezi wa pili wanakuja kuangalia mtoto amezaliwa, hakasikiki kelele mpaka alipofikisha miezi mitatu. Na historia inasema ndipo wakashindwa kumtunza. Na wakakubaliana. Walikubaliana nini? Walikubaliana kwenda kumweka mtoni, na awamu hii sio kumtupa, kumzamisha. Awamu hii walitengeneza kakichanja. Biblia yangu na yako yaweza kusema kasafina kadogo, lakini walitengeneza kanamna fulani hivi kakitanda kanakoelea juu ya maji, na pale ndipo akalazwa Musa mtoto mdogo. Na Musa alipolazwa pale, ninamuona huyu shujaa aliyebeba historia ya taifa la Waebrania yuko nyuma. Hakusema nitabaki nyumbani kwa sababu mfalme akijua ninafuatilia huenda ataniangamiza na mimi. Alipoona kitoto kinaelea juu akajificha nyuma. Naona anajificha nyuma ya yale mazao ambayo yanazaliwa ziwani, yanazaliwa mtoni au kisimani. Anaangalia kwa makini, na huyu si mwingine ni Miriam. Miriam dada yake na Musa. Na Miriam ni binti, Miriam ni mtoto. Miriam awamu hii yasemekana alikuwa yapata na umri wa miaka 12 kuelekea 13 Musa alipozaliwa. Na awamu hii ameamua kufuatilia, na nikatamani kujua maana ya jina lake Miriam, nikagundua ni kwamba ni a wishful child, mtoto aliyetazamiwa, aliyetamaniwa kuzaliwa, aliyekuwa anategemewa na familia. Na alikuwa anategemewa kwa nini sijui, lakini ninaamini ya kwamba Mungu aliongoza Miriam azaliwe, na akijua ya kwamba siku moja Miriam atabeba hatima ya watu wa taifa la Waebrania. Kwa nini? Kwa sababu katika lineage hiyo ndiyo tunaona Mungu anamuokoa Musa, na anapomuokoa Musa, Musa anatua mikononi mwa binti Farao. Na anapotua mikononi mwa binti Farao, ninamuona huyu shujaa aliyeamua kuingia uwanjani. Anakimbia kwa binti Farao, anamuuliza, anamuona mtoto, yeye anajua lakini wao hawafahamu. Anakimbia, anamuuliza, je, ungependa nikutafutie mnyonyeshaji wa huyu mtoto? Naye anakubali, anasema ndiyo, nenda kamtafute. Kumbe ni shujaa tu aliyeamua kuingia uwanjani Kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtoto Musa, ambaye baadaye miaka mingi Biblia inakuja kuandika ya kwamba kwa imani wazazi wa Musa walimficha. Lakini nataka nikwambie, ningekuwa ni mimi naiandika hilo fungu, ningeandika kwa imani Musa alipozaliwa wazazi wake walimficha, na walipomficha baada ya miezi mitatu, ndipo ninamuona Miriam akifuatilia, akidodosa kuona Musa anaanguka mikononi mwa nani. Haleluya! Ndipo ninamuona Miriam akiwa mbele ya uso wa binti Farao, na amepata kibali cha kwenda kumtafuta mama yake na Musa. Ndipo anaondoka, anakwenda anamwambia mama, ninazo habari njema, nina ushuhuda. Lile ombi tuliloomba Mungu amelijibu. Mungu ametutendea mema, amekubali kwamba uendelee kumnyonyesha Musa. Sijakuelewa vizuri, unaniambiaje? Hebu twende. Anachukuliwa mnyonyeshaji, kumbe ni mama yake Musa. Anaenda kwenye nyumba ya binti Farao, tena anakwenda kulipwa mshahara kwa ajili ya mtoto wake mwenyewe, na anapofika anaambiwa wewe ndiye mnyonyeshaji. Anasema nilikuwa na mtoto bado maziwa, si unaona yanatoka. Unafaa. Unafaa kuwa mnyonyeshaji. Na ndipo ninamuona Musa anarudi kwenye mikono salama, sio tu kwenye mikono ya mama, kwenye mikono salama ya mama yake. Sitaki kujikita sana kwenye kisa cha Musa, nataka nirudi kwenye kisa cha Miriam. Hapa ndipo tunamuona Miriam na historia yake inaanza kuandikwa vizuri kabisa. Miriam aliyemtegemea Mungu hakuwa mtu wa kawaida, maana angekuwa na imani ya juujuu asingefuatilia, asingepata ujasiri. Nasikiliza, imani sio hisia. Imani ni kutenda kile unachoamini ya kuwa ndivyo kilivyo. Imani haitokani na hisia. Imani inatokana na uwezo wa kushikilia kile unachoamini ya kwamba ndio. Kwa maneno mepesi ningesema imani ni kuliamini neno la Mungu kwamba ndivyo lilivyo. Ujapopita kati ya moto nitakuokoa, hautagharikishwa, usiogope. Imani ni kuendelea kutegemea uwezo zaidi nje ya nguvu za mwanadamu. Na Miriam hapa anatufundisha somo kubwa. Moja, Mungu anapenda vijana. Mungu anajali huduma ya watoto. Mungu anatamani kutumia vijana. Mungu anatamani kumtumia mtoto aliyeko hapa. Ukisoma historia nzima ya Biblia na katika maandiko tunakutana na kumbukumbu iliyowahi kuandikwa katika kitabu kile cha Mhubiri, ile sura ya 12, neno la Mungu linasema maneno haya. Mhubiri sura ile ya 12 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linatukumbusha vijana. Sema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku za tabu, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sifurahii katika hiyo. Kuna mambo manne kama sio matatu ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwenye fungu hili la Mhubiri sura ile ya 12. Jambo la kwanza, kama kijana ni lazima ujifunze kufanya maandalizi. Kumbuka, bado wewe ni kijana, wewe ni mtoto, lazima ukumbuke kufanya maandalizi. Maandalizi ya nini?
Ukiwa kijana ni umri wa kupata elimu. Pata elimu. Ukiwa kijana, wewe ni kijana. Ukiwa kijana wewe sio mzee. Ukiwa mtoto wewe ni mtoto. Hivyo ishi kama mtoto, ishi kama kijana, ishi kama mtu wa umri wako, kwa sababu umeambiwa kumbuka unapokuwa kijana, kumbuka. Na nikwambie, nikuondolee wasiwasi, hakuna mtu aliyewahi kuitwa msomi na mbingu asiyejua Biblia. Mbele ya macho ya Mungu hakuna msomi, hakuna mwenye degree, hakuna profesa anayeweza kuwa profesa mbele ya macho ya Mungu. Hakuna msomi kama alijui neno la Mungu. Soma, pata maarifa kijana. Sikiliza, ukiwa kijana, najua kijana unakuwa kwenye mwendo, unakuwa kwenye haraka. Ukiwa kijana, kuwa. Ukiwa kijana ruhusu kuwe. Haleluya. Ukiwa mtoto ruhusu uwe mtu mzima, yaani uendelee kupitia mchakato wa mtoto kama Miriam alivyoendelea kupitia mchakato wa malezi kwa wazazi wake na mpaka siku anapoingia katika uwanja wa vita alikubali kuwa mtoto. Ninamuona Miriam akitumwa na wazazi wake, anaambiwa, Miriam, fuatilia uone hatima ya Musa, nenda jibanze, nenda kaa kwenye kona ambayo hautaonekana, kaa alafu fuatilia ni nini hatima. Ni vijana wangapi hapa wanaweza kukubali kutumwa? Ni watoto wangapi hapa ambao tunaweza kukubali kutumika? Kutumika ni sawasawa na kuambiwa umetumwa. Unapokubali kutumika kwenye kazi ya Mungu, umekubali kutumwa na aliye zaidi ya mzazi, aliye zaidi ya baba, aliye zaidi ya mama. Hapa umetumwa na Mungu mwenyewe. Ukiwa mtoto, kubali kupitia hatua za makuzi ya mtoto. Na ninakukumbusha, youth are impatient to grow. Vijana hawako tayari kuvumilia kukua, wanataka siku zote wawe watu wazima. Haleluya. Na nikwambie, ukishakuwa mtu mzima, ukishachelewa kuendelea kupitia makuzi ya kawaida, ukafika kuwa mtu mzima, na ukifika kuwa mtu mzima utagundua ya kwamba kuna mambo uliyoyasahau na utataka kurudi kuwa mtoto. Haleluya. Wangapi walishawahi kukutana na mama amejichubua, amejipaka rangi rangi? Na niwaambie, unajua ni kwa nini? Anatamani kuwa mtoto mdogo. Anatamani kuwa kama kabinti. Anatamani kuonekana bado hajazeeka. Kwa unapokuwa mtoto ni hazina. Unapokuwa kijana ni hazina. Kubali uwe mtoto, upitie malezi, upitie mafundisho, upitie kwa wazazi na katika mikono salama ya kanisa kama mama. Haleluya. Sikiliza, kubali, kubali kukua. Kubali wewe mtoto, wewe kijana, wewe, kwa lugha ya Kiingereza ningesema young people are not small adults. Ukiwa kijana, wewe sio mtu mzima mdogo. Hey, wewe ni mtoto, wewe ni kijana. Mtanielewa kwa nini nasema hili? Kwa hiyo kubali, kubali kwamba wewe ni kijana, wewe ni mtoto na ishi kama mtoto. Vijana wengi wana uhuru, lakini uhuru unaokosa uangalizi. Sisi vijana wote, wengi wetu tunatamani kuwa huru. Sina tu muda wa kueleza Kisa cha mtoto yule aliyetoka nyumbani na kwenda nchi za mbali, alivyotamani kuwa huru, na mwisho wa siku uhuru usio na mipaka ni utumwa.